Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bil ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kama qala Allahu ta'ala, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Zamani katika imani, awali ya yote, kwanza hatuna budi sisi kumshukuru Allah azza wa jalla kwa mapenzi makubwa na ihsani na taufiki aliyotuafikisha mpaka siku ya leo kuwa hai na salama, lakini pia ametuongoza tumeweza kumwelekea yeye katika nyumba yake hii tukufu. Ni wengi miongoni mwetu ambao walitaraji na walipenda waweze kufika katika sehemu kama hii, lakini kwa namna mbalimbali na sababu mbalimbali za kibinadamu Allah hakuwapa taufiki. Lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametupa taufiki ya kuweza kuhudhuria tena adhana ya kwanza, mashallah tumeweza kuipata, na tunatarajia malipo kwa Allah azza wa jalla hali ya kuwa ni yenye kukamilika. Lakini pia tunatarajia pia tupate pia na adhana ya pili na tupate na hutuba mbili. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Allah azza wa jalla. Ndugu zangu, tukiendelea kukumbushana mambo muhimu ya usuyo kukuza na kulinda imani zetu. Hakuna kitu kibaya ambacho mwanadamu anaweza kukifanya au anakifanya kisha ikawa ni sababu ya kuporomosha imani. Hili ni jambo baya sana, lakini sisi tunafanya matendo ambayo yanamridhisha Allah kisha yanakuwa ni yenye kukuza imani zetu. Na hizi ndio zilikuwa sifa za mitume alayhi salam. Mitume imani zao zilikuwa ni zenye kupanda siku hadi siku. Kwa hivyo tumwombeni Allah azza wa jalla atuongoze na atuafikishe tuweze kudumu katika kufanya matendo yaliyokuwa mema. Leo ndugu zangu, tutakumbushana jambo ambalo linaloelezea sifa za kutafuta mchumba. Tutakumbushana au tutaelezana namna gani kijana wa kiume anapofikia sasa muda wa kutafuta mchumba, namna gani atafute mchumba. Lakini pia hata binti au mwanamke anapokuwa sasa amefikia muda, basi ni sifa zipi au mwanamke ni sifa zipi ambazo zinapelekea yeye kisheria sasa huyu sasa amekuwa ni mchumba au anatarajia kuwa ni mchumba, aweje na awe katika hali gani? Haya ni mambo ambayo tumekuwa Namna Uislamu unavyotuelekeza na sisi tunavyokwenda imekuwa ni tofauti. Kwa hivyo leo tutakumbushana au tutaelezana sifa ambazo mwanaume anatakiwa awe nazo wakati wa kutafuta mchumba. Aidha, mwanamke pia ni sifa gani anatakiwa awe nazo katika kutafuta mchumba au katika kuchumbiwa. Lakini pia ni sifa ambazo zinazokwenda pamoja na ushahidi wa Qur'ani na ushahidi wa hadithi. Leo ndugu zanguni, nyote ni mashahidi kwa namna utandawazi ulivyopanuka. Leo mtu anapata mchumba mtandaoni, tunaona mtandaoni anapata mchumba, iko kwenye Facebook humo, sio kwenye Twitter, sio kwenye Instagram, sio kwenye nini, anapata mchumba na anafanikiwa, anamuoa. Na hata namna ya ufungishaji wa ndoa hiyo inakuwa ni mashaka mashaka, ndio ile anakwenda kutafutwa muozeshaji siku moja kabla ya ndoa. Tabia za hawa na ndoa pia hazitambui, basi inakuwa hivyo. Kwa hivyo sifa ambazo zimetamkwa au zimeelezwa katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, cha kwanza ni attaqwa Allah. Mwanaume awe mcha Mungu, lakini pia mwanamke pia awe mcha Mungu. Hii ni sifa ya kwanza. Lakini tunaona sote ni mashahidi, mivao inayovaliwa na huyo aliyetakwa uchumba, ukiangalia na mwenendo wa Qur'ani yetu na mwenendo wa Sunna iko tofauti. Hapa mshenga anakuwa ni bando. Mshenga hapa katikati anakuwa ni bando. Ukitaka bando tu unapata mchumba, kila kitu kinaisha huko. Kwa hivyo sasa, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam vigezo au sifa katika Qur'an, adalilu min al-Qur'an, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada billahi minash shaitani rajim, wala tankihu mushrikati hatta yu'mina ila al-akhir aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza namna ya kumpata huyu mwanamke ambaye atakuwa ni muumini, atakuwa na maadili, atakuwa na tabia njema, atakuwa na sifa na atakuja kukulelea watoto. Leo mwanaume anatafuta mchumba bila kuangalia nasaba ya binti, hajui umamani kwake wana sifa gani, wana tabia gani, wana maradhi gani, hajui umamani kwake wana sifa gani, wana tabia gani, wana sifa ya Almar'atu li arba'in. Hadithi hii inasomwa sana na Waislamu sote tunaitambua, lakini tunaangalia sehemu, aidha tunaangalia matawi, hatuangalii shina. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza na mali, limaliha. Leo limaliha limechukuliwa tu kama maliha, ni mali kwa sababu ya mali yake. Anaweza akawa na mali yake ikawa ni sehemu, ni sababu ya kuolewa mwanamke, lakini kwa yule ambaye anayeoa kwa ajili ya mali ya mwanamke, migogoro huwa inakuwa ni mingi, kwa sababu tu ameoa kwa sababu ya mali ya mwanamke. Aidha, yule ambaye ameoa walihasabiha, kwa ajili tu ya nasaba yake, pia tumeona migogoro ni mingi. Mwanamke akifanya jambo dogo la kipuuzi, akirekebishwa anawaka, na akiwaka anataka kurudi kwao au anakwenda kwao bila idhini, na wala baba wala mama wala shangazi wala mjomba hashughuliki, kwa nini umerudishwa au kwa nini umerudi. Anachokifanya anambia kaa, utakula, utalala. Na hapo ndipo tunapata sababu ya kupata watoto wengi wa kinyume na sheria, imana wale watoto ambao wasiokuwa na baba. Kwa nini? Tumeangalia nasaba, huyu baba au mama au wazazi wa mwanamke hawa wana sifa, wana vyeo, wana utawala, ukoo mkubwa. Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo, akasema walijamaliha, kwa uzuri wake. Lakini mwisho sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga akasema walidiniha. Hatuangaliaje hapo, sisi tunaangalia hizi sifa tatu, tunaangalia limaliha, walihasabiha, walijamaliha. Mambo matatu tunaangalia sisi. Nivae msuli, nikacheze bao, nikirudi kuna chakula tayari nyumbani, nikifanya ukorofi nitakwenda kutolewa, nitakwenda kuchukuliwa dhamana na baba mkwe, ni mtu mkubwa, anafanya biashara, kata nzima, mtaa mzima, wilaya nzima anafahamika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga na kitu ambacho ndicho kwacho sababu ya yeye kutumwa duniani, na sio yeye, mitume wote. Akasema walidiniha, akasema farfar bidhati dini tarbat yadaka. Na hapa napo tunapaswa tupaangalie sana, na sababu ya talaka nyingi, migogoro mingi, tunaangalia nasaba, mali na umbo la mwanamke anayeolewa. Lakini hili la mwisho la dini limepitwa na wakati, ambalo kumbe ndilo tokea zama za Nabiullahi Adam alayhi salam mpaka kaumu yetu hii ya mwisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinachoangaliwa ni dini, kinachomata ni dini. Dini haina wakati kwamba huu wakati sasa dini ime hizi aya ziko hivi, hii muda huu aya hizi. Na ndio maana kukawa hakuna mazoea katika ibada kwamba alasiri mimi nitaisali Ya wazee wetu, bora ukosee kujenga, utavunja ukuta, utarekebisha, lakini usikosee kuoa. Tunaona namna ambavyo miongoni mwetu sisi wanaume tunapopata tabu kutafuta mchumba ni rahisi kwa akili yako vile inavyokutuma, lakini tukizingatia vigezo vya kutafuta mchumba, unaweza ukaangalia mtaa mzima usipate mchumba wa kuoa. Ukiangalia vigezo na tukizingatia vigezo, unaweza ukapita kila sehemu unayokwenda ukaona hapa bado, kwa namna Mtume alivyosema, huyu bado hanifai. Unaweza ukakuta binti mashallah, baba anaswali, mama anaswali, familia iko sawasawa, lakini yeye ukamkuta ana kasoro ambayo hiyo kasoro yake hiyo ukisema antamuwafi itambadilisha, wazee wanasema wameua wachuya. Kwa hiyo kasoro wewe unaiona kwa macho, haukuiangalia katika jicho la moyo. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani, ndugu zanguni, talaka zinapokuwa ni nyingi na migogoro inapokuwa ni mingi, lakini pia watoto wa mitaani wamekuwa ni wengi, ni kwa sababu ya kuangalia uzuri wa mwanamke, lile umbile lake, jicho lake, pua yake, umbile lake, lakini pia kuangalia nasaba yake, baba yake ana mali, mimi nitakuwa sifanyi kazi, tutapewa mitaji, tutapewa viwanja, tutapewa nyumba. Aidha nasaba, baba ni mtawala, ni mfanyabiashara maarufu, koo hii ni kubwa. Kama vile baadhi ya vijana wengine tunawaona hapa duniani, kwa sababu ameoa mtumishi, basi yeye kazi yake akiamka, piga mswaki, chai kwa mezani, akitoka hapo anakwenda maskani, akitoka hapo adhuhuri, la asiri, magharibi. Hata ile tawaju ile fikra kwamba hapa niko mbele ya Allah, yeye anajua tu chakula kipo. Ndio ile swala inakunjwa kunjwa kisha inatupiwa tena usoni, ondoka nayo hapo pumbavu. Kwa nini? Kwa sababu ile fikra, hata ile akili kwamba mimi nitafute kitu fulani kwa ajili ya watoto wangu, anakuwa hana. Haya ni mambo ambayo, kwa nini? Kwa sababu ya kuikosa dini. Mtafutaji ya kuangalia dini, mtafutwaji pia haikuangaliwa vigezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anarejea kusema hapa tumeangalia yule anayetakiwa kuolewa, sasa anayetaka kuoa sasa, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Leo binti anamtambulisha boyfriend kwa baba na mama. Baba na mama, huyu ndiye mchumba wangu. Sawa, tumefikia wakati huu hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum, pindi atakapokujilieni. Sawa, ameletwa na mtoto, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaamini na tunamkubali kwamba ndiyo mwalimu mkuu wa ulimwengu huu. Aliyaona hayo na aliyajua hayo, ndio maana akaweka sharti, atakapokujilieni, sio atakapoletwa na binti yenu. Kwani kipindi kile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa Baitul Maqdis kwa muda mfupi, lakini pia akapandishwa kwenda mbinguni kwa muda mfupi. Utandawazi si ulikuwepo jamani? Utandawazi ulikuwepo Yeni yule ambaye mnairidhia, sio yeye, mnayoiridhia dini yake kisha na tabia yake, muozesheni binti yenu. Sasa hapa Waislamu tunapaswa tupaangalie sana Ankoshi, tafiti za wanachuoni zinaonyesha ndoa za Kiislamu zina migogoro mingi, na sababu ya migogoro hiyo na talaka nyingi ni kwa sababu tunafungishana kiholela, hatuangalii maelekezo ya dalili ya ushahidi wa Qur'ani na hadithi, tunaangalia maelekezo ya matamanio ya nafsi zetu. Aje. Mkurugenzi huyu, mbunge huyu, ile kampuni ile iko bara ngapi ile ni ya kwake huyu. Lakini kumbe hapa kuna vitu viwili. Kwanza, dini ambayo ndiyo ahsanu akhlaq inapatikana hapo. Mwanadamu yoyote asiyekuwa na takwa Allah, huyo duniani ataonekana na thamani, watu watamuona kwa mali zake, kwa nasaba zake, lakini funza huyu hana thamani, atamuona huyu asiyekuwa na dini pia hana thamani. Leo mende tunamuona hana thamani kwa makazi yake na uharibifu wake, lakini pia huyu mende atamuona huyu asiyekuwa na dini hana thamani. Vile wewe unavyomdharau mende, na mende anavyomdharau huyu asiyekuwa na dini. Wewe unamtukuza, lakini huyu mende anamdharau huyu asiyekuwa na dini. Sisimizi unamkanyaga tu njiani, humthamini, humjali, humpi heshima yake, humpi haki yake. Haki za njiani hatuzitoi, lakini huyu sisimizi pia atamdharau huyu asiyekuwa na dini. Chakula hichi ambacho wewe na mimi leo tunakitafuta kwa jasho, kwa gharama kubwa, kinamdharau huyu asiyekuwa na dini na kumlani, sio kumdharau tu, na kumlani huyu asiyekuwa na dini. Kwa hiyo tafiti zimekuja kuonekana kwamba utaratibu na mfumo wa ufungishaji ndoa katika upande wetu si Waislamu umeonekana uko shagarabagara. Ana kanzu, ana kofia na kilemba, tayari huyu anafaa kufungisha ndoa. Anafuata usiku, kesho saa 4 anafungisha ndoa. Hamjui muoaji ana tabia gani, hamjui muolewaji ana tabia gani, hawajui hawa watu wawili nasaba zao za huko nyuma ziko hali gani. Anakwenda anafungisha ndoa. Sasa hawa wanandoa wawili hawa wanapogombana, magomvi ambayo yanatakiwa yatatuliwe kisheria, anatafutwa yule muozeshaji, hapatikani. Sasa ndio maimamu sisi maimamu sasa hapa ndio tunapata tabu sasa. Ukiangalia mfumo, mwenendo ulivyokwenda hauendani na Qur'ani wala na Sunna. Kwa hiyo unakuta talaka ni nyingi, watoto wa mitaani ni wengi. Kwa nini? Kwa sababu utaratibu wa uchumba kwanza haukuzingatiwa vigezo, lakini pia hata yule muozeshaji mwenyewe hakuangalia sifa za hawa, tabia za hawa, hazijui, anachukuliwa tayari. Kwa hiyo ndugu zangu, ya kuongea ni mengi juu ya tabia hizi na mwenendo huu. Kwa hiyo ni sisi wenyewe sasa, wazazi na walezi, tuweni tayari.
Kupokea watu wenye sifa kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi, lakini pia na tuwalee mabinti zetu wawe na sifa za kukaa kuishi kwa waume zao. Tuwafundishe, usimwachie kungwi kungwi wiki mbili, ye mwenyewe hana ndoa. Ukimwangalia huyo sio kungwi huyo, kucha kama vile fisi, kucha hizo, afu anakuja kufundisha binti yako. Subhanallah. Wewe mzazi umeshindwa kumfundisha binti yako, unataka fundishwe na nani? Na somo, si somo, si somo. Mambo ya ajabu. Pata tabu kutafuta mke, pata tabu mahali, pata tabu kumlea, kumlisha. Leo anakuwa hana mali. Ndugu zangu katika imani, nijihusie nafsi yangu na kuwahusieni kumcha Allah azza wa jalla. Malezi mazuri katika mabinti zetu, pia katika vijana wetu wa kiume, kuwalea vizuri ili na wao watakapokuwa wameingia kwenye maisha yao ya ibada ya ndoa, basi wadumu na ndoa zao na waziheshimu ndoa zao. Bila hivyo tutakuwa tunatengeneza kizazi cha hovyo muda hadi muda. Leo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah aamue kumrejesha, bana, angalia umma wako, atasema ah, sio kwangu, sio. Kwa hivyo kwa haya machache ambayo niliyoyazungumza, iwe ni sababu